Tuma, kuna mabadiliko mengi ambayo yamefanyika.
Kabisa.
Nadhani kwa Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kulikuwa na goli la kujifunga, na sidhani kama imekuwa surprise kwa watu wengi sana kwa mabadiliko ambayo yalifanyika, kwa sababu siku chache zilizopita kulitokeza kauli ambayo tulikuja kuzungumza hapa, kauli ambayo ilileta taharuki, ingawa baadaye kwa uungwana mkubwa wa mbunge wa Mtama alikuja mbele ya public na akaomba radhi na akaeleza dhamira ya kwake yeye kuweza kuzungumza kile ambacho alizungumza kwenye minajili ya utani kama ambavyo alizungumza.
Ndio. Okay. Akaomba radhi.
Lakini iwe utani iwe kweli, kuna vitu kama kiongozi havipaswi kuzungumzwa kwenye public. Kwa hiyo sidhani kama kuna surprise kubwa baada ya mabadiliko ya jana hayo kuwa yamefanyika kutokana na kile ambacho kilitokea siku chache zilizopita. Mimi binafsi lile lilikuwa ni goli la kujifunga, yani ile ilikuwa ni own goal kabisa.
Na labda alilitegemea hilo.
Sina hakika sasa kama alitegemea, lakini niliona kwenye kauli yake ile kulikuwa kuna goli la kujifunga.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.